Maradhi amenishika, kutwa nangaika, natamani kutema ila nahofia tu. Ni kweli ameniteka, nafsi nasota, natamani tapika ila kinya tu. Basi kamwambie juzi sijalala juu yake, ugonjwa wa mie dawa ni moyo wake.
Yes, ni TOPLEVELTZ kwa mara nyingine tena, mimi nijue kama Ngovi TZ kwenye Instagram ni cheki hivyo. Exclusive interview tunaye Rick Mo kutoka mbali sana. Leo tunaye kwenye exclusive, lakini pia tambua kwamba Rick Mo ni moja kati ya kichwa cha mziki wa Bongo Flava kipya kabisa ambacho kimewashangaza watu wengi sana kutokana na ngoma ambayo ametoa hivi karibuni. Ni mshikaji ambaye bado ni mwanafunzi, lakini jinsi kipaji chake vile kilivyo amekuja kuwatishia watu wengi sana. Tunaye, tutapiga naye story mbili tatu kutokana na kipaji chake cha mziki, lakini pia tuelewe kwa ufupi historia yake ya mziki mpaka hapa ambapo amefikia. Sasa behind the camera kwa Mwaida, ukipenda mwite Fofi, au sio? Rick Mo, Rick Mo. Inakuwaje mzee?
Shwari, inakuwa fresh.
Kama kawaida. Poa bwana Rick Mo, kwanza tuanzie kwenye mziki wako wewe mwenyewe. Umeonekana sasa hivi umetoa nyimbo. Nadhani hii ndio nyimbo ya kwanza kwa upande wako.
Of course nyimbo ni nzuri na watu wameipokea vizuri kwa kiasi chake. Na ndo maana imejulikana yenyewe kwamba hamna nyimbo nyingine ila zipo nyingine nyuma yake.
Tofauti na mziki Rick Mo, kama najua ulinidokezea kama wewe ni mwanafunzi, tofauti na hivyo vyote kuna vitu gani ambavyo unaifanya?
Tofauti na mziki mimi nasoma, nipo chuo kikuu hapa Kigamboni. Ndo hivyo tu, nimekuja kufanya mziki pia na kusoma tu.
Watu wangependa watambue historia kwa ufupi ya Rick Mo kutoka kule ambako ametoka mpaka hapa ambapo yupo sasa hivi kama mwanafunzi lakini pia mwanamuziki.
Mimi natokea Bukoba, wilaya moja inaitwa Muleba. Nimekuja huku kwa sababu ya kusoma, lakini pia sababu kubwa zaidi ilikuwa ni kufanya mziki. Nimefika huku ndo nikaamua kuanza kufanya mziki. Basi tu hivyo ndo naendelea tu mpaka sasa hivi.
Tuseme kipindi uko Bukoba ulikuwa haufanyi muziki.
Nilikuwa nafanya mziki ila nilikuwa sina imani sana kama naweza kutoka, kwa sababu ni sehemu ambapo iko mbali sana na kiwanda cha mziki. Na ndo maana niliamua kusogea huku mbele ili nione kama naweza nikatoboa kimziki.
Watu ningependa kufahamu kwa Rick Mo, ndoto zako za kufanya muziki zilikuja tu kipindi uko Dar es Salaam ama kipindi uko mkoani kulikuwa na una wish siku moja uje kuwa mwanamuziki?
Ndoto zangu za mziki zimeanza kitambo sana, tangu niko primary. Nimekuwa nikiwaza sana kufanya mziki. Mpaka sasa hivi tu ndo nafikiria hicho kitu. Yeah.
Story ametengeneza producer gani?
Ametengeneza producer Zest. Na video yake ka direct anaitwa Money Genius. Yeah.
Unajiona wapi na comment ambazo unazipata kutoka kwa watu tofauti tofauti?
Of course japokuwa comment sio nyingi lakini ni nzuri. Wameipokea vizuri, aliyebahatika kuiona ameiona na ameicomment vizuri. Hamna ambaye ameni, labda kama watu walikuwa wananirekebisha kwamba nifanye hivi nifanye hivi, lakini hamna mtu ambaye ameikataa ile nyimbo. Yes.
Wanasema eti wengi wanafanya mziki kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa Rick Mo vipi? Wangapi wameshakuja mpaka sasa?
Hamna. Mimi sifuatilii sana mambo hayo. Sifuatilie.
Hatari, mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ bado unapiga story na Rick Mo, mmoja kati ya msanii mkali sana wa mziki ambaye ni mpya. Bro, unapozungumzia msanii mkali namzungumzia huyu jamaa, nataka watu wafahamu kile kipaji ambacho anacho, lakini pia nataka kumuimbisha live hapa mradi uweze kutambua kwamba nyimbo yake ndio hii. Pengine labda unaisikia lakini haujamzingatia kama huyu ndio Rick Mo mwenyewe. Bro, hebu wadokezee kidogo ile nyimbo yako mradi uweze kufahamu kama hapa tunaye Rick Mo mwenyewe.
Maradhi amenishika, kutwa nangaika, natamani kutema ila nahofia tu. Ni kweli ameniteka, nafsi nasota, natamani tapika ila kinya tu. Basi kamwambie juzi sijalala juu yake, ugonjwa wa mie dawa ni moyo wake.
Rick Mo bwana, kama unavyojua, umeona umesikia mshikaji vile uwezo ambao yuko nao. Nadhani ni nyimbo ambayo utakuwa umesikiliza kwenye media tofauti tofauti mitaani huko ambako unapita, lakini haumfahamu ni nani. Labda unaweza kumpa jina la star mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kutokana na uwezo wake mkubwa, sauti yake ambayo anayo mwenyewe, lakini pia uwezo wake na confidence yake, kwa sababu kufanya nyimbo kwa Zest kwa mara ya kwanza Kama Rick Mo ikiwa ni msanii mpya wa muziki wa Bongo Flava na akatengeneza nyimbo kali kama hii, huwa ni wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi. Lakini Rick Mo ameweza hivyo kufanya kazi kwa producer mkubwa ambaye ana heshima kubwa Tanzania, lakini pia ametoka mzigo mkali. Sasa hii nyimbo tunakisha inafika wapi mzee? Kwa sababu ni ngoma kali sana ambayo tunaisikia kila uchwao, kila media wanapiga hii ngoma. Tunaitazama wapi?
Hapa nilikuwa nimeposti tu YouTube na link yangu ni kwenye bio ya Instagram Rick Mo Tz, na YouTube natumia jina la Rick Mo Official. Ila kwa muda utakaokuja nitaweka kwenye platform nyingine za mziki kama Audiomack, Boomplay na nyinginezo tu. Kwa hiyo ukitaka kupata nyimbo yangu unaingia YouTube, unaandika Rick Mo Sorry, unaipata tu kwa urahisi.
Kuhusu management.
Sina management sasa hivi, nipo mwenyewe tunafanya mziki mimi kama mimi.
Sasa support unaipata hasa kutokea upande gani?
Support ni mimi mwenyewe najichanga changa kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, najichanga changa ili nikifanye hicho kitu.
Baada ya kutoa Sorry, labda ningependa kufahamu hakuna watu wote ambao walitaka kupush kazi yako kwa namna moja ama nyingine?
Amna, hawajatokea, ila na imani watatokea kwa sababu bado nyimbo inaenda. Watatokea tu, siku ipo ili watatokea. Yeah.
Labda ikitokea labda Rick Mo kwenye mziki wa Bongo Flava huwa kuna mambo mengi sana, na nadhani kuna watu ambao wanawishi sana kufanya nao kazi. Kwako kwa sasa hivi kwenye management hizi ama mtu yoyote, mtu gani ambaye unawishi kufanya naye kazi hasa katika kazi hii ambayo umeamua mwenyewe kuifanya ya mziki?
Sasa ukizungumzia kufanya naye kazi unamaanisha kwamba manager, management yoyote ambayo utaona kwamba inanifaa mimi na inaweza kunitoa mimi kimuziki, naweza kufanya nayo kazi.
Management.
Yes.
Ukija kwenye mambo ya support kutoka kwenye familia, kwa upande wako support iko vipi?
Wazazi wangu wanaona kwamba nafanya vitu ambavyo sio. Wanaona kwamba labda ni tabia ambazo labda nimejiingiza kama wauni nini, lakini ndo nasema kwamba mimi mwenyewe nishaamua siwezi kuacha, siku moja utakuja kuona umuhimu wake tu. Yes.
Unasema kipindi uko Bukoba wazazi walikuwa hawaelewi kama wewe unafanya mziki.
Walikuwa hawapendi, hadi sasa hivi hawapendi. Nafanya tu mimi kama mimi kwa kuwa napenda basi tu.
Nyimbo hii wameisikia?
Wameisikia na wameizungumzia, lakini ndio hivyo komenti zao kwamba tulikukataza usifanye hivi, usifanye hivi basi, lakini mimi mwenyewe siwezi kuacha, ni kitu ambacho napenda.
Nyimbo kali, mtani kali. Mzazi wako hajakwambia labda mama kusema ah, mwanangu lakini nyimbo nzuri, usifanye lakini nzuri?
Amna aweza akasema hivyo kwa sababu yeye anapigana tu niache hayo mambo. Na anaona hayanifai kabisa, anasema nisome. Sawa anasoma, lakini ni mziki ambao, yani mziki ni kitu ambacho kimenileta huku, sio kwamba nilikuwa nashindwa kusomea mikoa mingine. Amna, nimekuja huku kufanya mziki na kusoma pia.
Bado unazidi kupiga story na Rick Mo, moja kati ya kichwa kipya cha mziki wa Bongo Flava ambaye ana kitu kikubwa sana. Labda sauti yake inaweza ikakushawishi kumsikiliza jamaa kutokana na tune yake vile ilivyo, lakini unaweza ukapita kwenye YouTube yake Rick Mo, Rick Mo Official, unaweza ukapita kwenye YouTube yake kuanza kutazama video, lakini pia kusikiliza audio, lakini pia kwenye Instagram pia unaweza kumcheki hivyo, sieti Rick Mo, Rick Mo TZ unaweza kumcheki hivyo ili uweze kupata vitu vyake vingi sana. Bro,
Yes.
unajua sasa hivi kuna wanamuziki ambao watu wanakuambia kwamba ndio watu wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana. Ili swali alikwepeki mzee, utajitahidi kulikwepa lakini alikwepeki. Hapa namzungumzia Konde Boy Harmonize, namzungumzia Alikiba na Diamond Platnumz. Bro, sitaki kukupeleka sana huko sababu unaweza kuona kama jamaa mbona kama anataka kuniingiza sana huko. Kwanza unatazamaje kazi ambazo zinafanywa na hawa wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava? Tunajua wana lebo zao na wasanii wao. Kwako Rick Mo, unatazamaje na nani ambao unawishi sana kufanya naye kazi ambaye unaelewa sana mitikasi yake vile ambavyo inakwenda?
Of course watu wote wanafanya vizuri, Harmonize, Alikiba, Diamond, wote ni watu wakubwa sana ambao wamesogea mbele zaidi kimuziki na ni level ambayo ni kubwa sana, na wote ni watu ambao unaweza kufanya nao kazi ikawa nzuri pia. Hamna kwamba kusema kwamba labda kuna mtu ambaye unaweza kufanya naye kazi kati yao watatu ikabuma. Kwa sababu wote ni watu wakubwa sana kimuziki. Yes.
Kuna wanamuziki wapya ambao wametoka mwaka 2020. Hapa tunamzungumzia Ibra wa Harmonize, tunamzungumzia Zuchu, ni wasanii ambao wamekuja kwa nguvu kubwa sana. Ikiwa na wewe pia ni moja kati ya msanii ambaye mchanga ambaye unakuja sasa hivi unaonekana na moto wako vile ambavyo upo. Unatazamaje wasanii hapa, na katika hao wawili nani ambaye unauishi kufanya naye kazi?
Of course wote ni watu wakubwa mpaka sasa hivi, japo wametoka mwaka huu.
Ni watu wakubwa, ni watu ambao wanajua, ni watu ambao wanajulikana kila kitu, unaona. Kwa hiyo ukisema kwamba labda ni mchague mmoja pale wa kufanya naye kazi, sioni maana, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake, unaona. Kila mtu ana nafasi yake, na ukifanya naye kazi sasa lazima ujulikane wewe kama yeye, na yeye anavyojulikana.
Kwa hiyo pale hautamani hata kukaa kwa Zuchu bwana.
Popote nakaa, kwa Ibra, kwa Zuchu, popote.
Kwa Ibra utakaaje? Mimi nasema kwa Zuchu.
Kukaa kwamba labda ikiwezekana.
Kwa hiyo kama Zuchu nini keleo unakaa?
Ikiwezekana tu fresh.
Au sio? Kwa Nandy vipi?
Pote yani fresh mimi nakaa.
Sasa utakaaje kule sehemu mbili?
Sio kwamba sehemu mbili, yani ikiwezekana tu sehemu moja huko, yani huku na huku fresh. Lakini sio kwamba muda huo mmoja tu wote, hiyo haiwezekani.
Kwa Nandy na Zuchu unamuelewa sana nani?
Nandy.
Nandy.
Yes.
Billnass unamjua lakini?
Billnass namjua.
Atakuharibu.
Sasa wewe mpaka yeye anielewe mimi siwezi kumuelewa, kaanza kumwambia hivyo.
Hatari. Salamu kwenda kwa Nandy, au sio?
Yeah.
Bwana, tukizungumzia kuhusu Nandy lazima tukupeleke kidogo. Wana jambo lao bwana na Nenga.
Najua.
Unazungumziaje kwanza kapo yao?
Ni kapo ambayo iko serious kabisa, kwa sababu tangu nimesikia hapo kwenye mahusiano sijawahi kusikia tetesi yote ya kuachana. Kwa hiyo ni watu ambao wako serious mpaka sasa hivi. Kwa hiyo napenda sana kapo yao, napenda sana kwa sababu ni watu ambao wameengage sana kwenye relationship kwa muda mrefu, tofauti na mastaa wengine wanavyokuwa wanafanya.
Tukija hapo kwa Harmonize, Harmonize sasa hivi yuko mbioni kuachia albamu yake, lakini pia anaachia nyimbo ambayo hapa katikati inakuwa kama inazua maswali mengi sana. Kuna kitu ambacho anakiposti sana kwenye Instagram kama ushamba. Wewe unahisi kitu gani ambacho Harmonize anataka kuifanya?
Kwa tetesi ambazo niko nazo najua kwamba kuna nyimbo fulani nataka kuitoa inaitwa Ushamba. Yeah.
Lakini watu wanasema kama Harmonize kama anataka kuharibu hivi.
Hasa hapo kila mtu anakuwa na idea yake, sasa tusijue kwa sababu anajua yani na yeye kwamba anaona kwamba kitu ambacho anataka kufanya hakiwezi kumharibia yeye, ndio maana.
Rick Mo. Mimi nataka watu wa Top Level TZ waelewe kwa mara ya pili tena Rick Mo ni nani.
Oya.
Tupe nyingine mzee.
Tangu lipondoka, yeah. Tangu lipondoka, machozi amenitoka. Natamani urudi tena kama zamani, nikuoe bwana. Umesahau hata kupiga simu, kuchati kwako ni khalamu. My baby, sina raha, sina raha.
Hatari, huyo ndio Rick Mo, ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini pia anafanya mziki kama ambavyo umeelewa kwamba ni mshikaji ambaye ana talent kubwa sana. Na pengine labda watu wengi tuko active sana na wasanii wakubwa ambao tayari wana majina, lakini vitu kama hivi ambavyo vinakuja vinachipukiwa watu wengi wanakuwa wanavisahau, lakini mmoja kati ya mshikaji ambaye ana kipaji kikubwa sana, endapo watu wakimzingatia anaweza kuja kufanya vitu vikubwa sana baadaye kutokana na uwezo wake wa kuimba, uwezo mzuri wa kuimba, lakini pia ujue ana knowledge, yuko chuo kikuu. Kwa hiyo tupate wasanii ambao kidogo wanakuwa na uwezo kidogo wa maarifa, au sio mzee? Bwana, umetisha sana.
Nashukuru.
Sorry, tunaipeleka yani.
Lazima iende mbele.
Kuhakikisha nienda mjini, au sio?
Ndio.
Wape sorry tena tufunge nayo.
Sorry, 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 nenda kwake, maradhi amenishika, kutwa nangaika, natamani kusema ila nahofia tu. Ni kweli ameniteka, nafsi nasota, natamani tapika ila kinya tu. Basi kamwambie juzi sijalala juu yake, ugonjwa wa mie dawa ni moyo wake.
Hatari, huyo ndio Rick Mo, msanii wa mziki wa Bongo Flava. Mimi nijue kama Ngovi Tz kwenye Instagram ni cheki hivyo, lakini pia behind the camera uko Wider, mtu mbaya Fofi. Hatari sana. Ilikuwa ni exclusive interview tumeifanya hapa. Nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho tutakuwa umekipata kwa mwanamuziki huyu. Mfuatilie kwenye YouTube, sikiliza ngoma zake, lakini pia sikiliza Sorry, sababu ndio nyimbo ambayo ameitoa hivi karibuni. Mcheke kwenye Instagram hivyo hivyo kama Rick Mo TZ, Fuatilia update zake, lakini usisahau kumsupport huyu jamaa. Ana kitu kikubwa sana ambacho anaweza akakionyesha kwa Watanzania, uwezo mkubwa wa kuimba, unyumbulifu. Sifa ya Mtanzania ya mwanamuziki mzuri, uwe mnyumbulifu, melodies, lakini pia ujue kucheza vizuri na kiki, au sio mzee? Rick Mo anatisha hilo kwenye hilo. Labda pengine utakuja kuona mmoja kati ya msanii mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava hapo baadaye. Kwenye Instagram tucheki kama TOPLEVELTZ. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.